Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, sisi tunafanya kitu ambacho mara ya kwanza kabisa tumewaahidi kwamba jana tukufanya kazi na leo tutawajuza vitu vyote ambavyo vinaendelea mitandaoni, au sio?
Ya kweli sure. Kwa maanake haitakiwi upitwe na information yote ambayo ime happen jana, aidha juzi usiku, leo, una vitu vyote lazima uvipate ambavyo vimetokea, vitu vinavyoendelea mtandaoni.
Yeah, leo yeah. Yeah.
Lazima mwana Together Online avipate, aendelee kufurahia kwa uwepo wa Together Online.
Yeah. Aendelee kufurahia kweli.
Kwa
Na tunafahamu kwamba sasa hivi stori kubwa ambayo inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni jana bwana Tanasha Donna Oketch kufanya interview na kufunguka vitu vingi ambavyo kila mmoja amebaki anashangaa kwamba hadi hiki hadi hiki.
yeah, sure. Yeah, sana sana. Yeah.
Mambo ya dini tumesha kuletea hiyo taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch alikiri mwenyewe rasmi kwamba ni Muislamu.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Vile vile akasema jamani, ila mambo ya mavazi hamtakii kunijaji nyie, wanatakiwa mtu ambaye anatakiwa kunijaji ni Mwenyezi Mungu tu, lakini binadamu yoyote hawezi kunijaji.
Mwenyezi Mungu tu. Kila mtu ana mapungufu yake.
Kila mtu ana mapungufu yake. Vile vile akaweza kusema mwanaume, sifa za mwanaume ambaye anamuhitaji ni sifa tatu tu: mchapakazi, handsome boy, lakini vile vile awe na hofu ya Mungu.
Kweli. Anamhitaji. Hofu ya Mungu.
Achana na hizo zote, ni kwamba Tanasha Donna Oketch bado ameendelea kufunguka mambo mazito ambayo tulikuwa tuyafahamu. Tunafahamu kwamba juzi juzi hapa kulikuwa na bifu ambalo linaendelea mitandaoni kati ya Tanasha na Mwijaku. Unaona Bwana, kitu ambacho mimi bwana Tanasha Donna Oketch leo kanijuza ni kwamba kumbe ile kesi alikuwa anaendesha na Diamond bwana.
Yeah, sure. Ya kumbe Diamond alikuwa anahusika bana.
Alikuwa anahusika na Diamond pia. Anasema kwamba kipindi Tanasha Donna Oketch anachukua barua kuipeleka mahakamani, anasema kwamba walipeleka wote na Diamond mzazi mwenzie.
Yeah. Wote na Diamond mzazi mwenzie. Sasa hapo ndo nakuja
Kwa kumbe hata Diamond mwanangu alikuwa naye ana hapendi hiki kitu.
alikuwa hapendi. Unajua sio huenda alikuwa yeye, sio yeye, lakini huenda hata mzazi wake alimwambia bana, mbona ameenda too much sana huyu hapa Mwijaku, kwa nini usichukue hatua?
Okay.
Wewe umemwangalia tu anazidi kudhalilisha mtoto wa kwake kweli, ameshadhibitisha mtoto wake. Kwa hiyo huenda kuna watu wa karibu ambao walimshauri Diamond, kwa hiyo ikafikia hatua sasa ile anafanya maamuzi, kumbe walishirikiana na mzazi mwenzie Tanasha kwamba ise hii issue tuichukue hivi, tuipeleke, tuende tupeleke barua mahakamani.
Okay. Da, shemi bwana, mimi leo ndo nimejua. Mimi nilikuwa nadhania kwamba Diamond katulia, kwamba ameamua tu maana si Mwijaku anamjua.
Hii issue kama kupotezea.
So nilikuwa nadhania labda kamwachia tu Tanasha acheze naye kesi hiyo, lakini kumbe bwana hata Diamond alishiriki.
Yeah, sure. Acheze nayo hiyo kesi.
Sasa sijui Tanasha Donna Oketch anasema ukweli au tu akutaka Watanzania wachukie kwamba labda yeye ndo alichukia mzazi mwenzake akachukia. Lakini by the way ameweza kufunguka na kusema kwamba walipeleka wote barua mahakamani. Unaona? Na baadaye Mwijaku aliitwa, lakini aliweza kuelezwa kesi yake na Tanasha Donna Oketch design kama akapaniki hivi. Unaona alivyokuwa anaelezea kwenye ile interview, anasema mtu mwingine unamkuta yani anaongea stupid things, unakuta mtoto sio wake, alafu anaingia kwenye public anasema mtoto sio mtoto wa mwanaume mwenzako.
Yeah, unaweza kuanganiza mtoto wake. Mimi
Anasema kwamba mimi sijawahi hata kuongea naye, sijawahi hata kufanya chochote naye sehemu yoyote.
kukaa naye sehemu yoyote akaanza kuongea
Alafu Mwijaku sasa tukirudi nyuma anasema kwamba yeye baada ya Tanasha kwanza kabla ya Tanasha kuingia kwenye mahusiano na Diamond, Mwijaku anasema mimi nilionana na yule binti nikamwambia moja kwa moja kwamba wewe hutakiwi kuingia kwenye mahusiano na Diamond.
Akaniomba ushauri.
Diamond ni balaa, atakutesa. Unaona? Mwijaku anasema yule binti hakunisikia, lakini Tanasha anasema mimi sijawahi kuonana naye hata siku moja, hata kuzungumza naye.
Mwijaku anasema
Lakini vile vile Mwijaku anasema kwamba baada ya Tanasha kuachana na Diamond, Tanasha Donna Oketch alikuwa anamuomba kila siku ushauri.
ushauri, yeah.
Anamwambia bwana, nifanyeje Mwijaku, ulinishauri vizuri kwamba niache kuingia, lakini amesivyo amenikuta, nisaidie brother, nisaidie mimi nifanyeje?
Naona sasa hivi amenikuta haya. Nifanyeje? Unaona kumbe kwa
Lakini kumbe ni mikwala tu za Mwijaku bwana.
mkwala tu. Unajua mimi naamini kabisa Tanasha hicho kusema kwamba hiyo barua walipeleka wakiwa yeye walikubaliana yeye na mzazi mwenzie ambaye Diamond Platnumz, kwa sababu ya kwanza ambayo nifanye niseme niamini hivyo ni hii hapa. Unajua kabla ya kuwa na press conference na wale waandishi wa habari, Mwijaku aliposti picha kama leo one day before ajaenda kwenye conference, yupo na familia ya Diamond.
Yuko na familia ya Diamond.
Maana akasema maisha ni raha sana kama ukiwa mnyenyekevu.
Mtu mnyenyekevu.
Maana alikuwa ameshaomba msamaha kutoka kwenye familia ile. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo mimi nitakubali kabisa Tanasha na Diamond walifanya communication na wakapeleka barua mahakamani.
Kweli.
Yeah.
By the way, Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa tamko lake rasmi kwamba Kwa mtu yoyote ambaye anaomba msamaha kwa mtu yoyote yule na anakiri kwamba amekosea mbele ya public na kitu alikianika kwenye public, basi anasema yeye bwana hawezi kuwa na kinyongo kusema nisimsamehe.
Na amekosea kweli, akajua amekosea kwamba hii kitu nilichokifanya hana kinyongo ya nisimsamehe.
So anasema amemsamehe rasmi.
Akasema amemsamehe kwa mara ya kwanza. Mwijaku naye kama umesikia kwa sababu alikuwa hajatoa tamko kutoka ameongea siku zile, watu wakaanza kusema mbona huyu haongei nini, unaona, au watu wanasema au ndo kwamba hata ukimya ni jibu, unaona vitu kama vile.
Mwijaku, furahia sasa. Ya, alikuwa hajatoa. Au amsamehi, alitaka kumweka ndani.
Lakini yeye mwenyewe jana kwenye interview akiwa Mseto East Africa Radio amejaribu, amesema, amezungumzia ile swala akasema ise mimi bana, kwa sababu aliomba msamaha public yeye mwenyewe na hajaja kuniomba msamaha, aliniomba mimi msamaha, anaenda akaomba kwenye hadhira wakamkubalia. Kwa maana yake mimi sina ugomvi naye, nimemsamehe. Kwa hiyo bana, kwa sababu amekiri mwenyewe akaona Mwijaku usirudie bana, hata sio yeye, sio kwa Tanasha tu, hata kwa watu wengine.
Yeah. Mwijaku usirudie.
Unajua tena huyu bana huwa anapenda sana kufuatilia watu. Unaweza kushangaa sana na mimi hata kwa kusema Mbeto ni ndugu yake, waona urafiki ushikaji fulani hivi.
Yeah. Wana rafiki, kwa hiyo hamna shida.
Kwa hiyo ukashangaa na mimi hata kwake. Akamgeuka hata kwa Zari.
Au kwa Zari.
Zari mtoto mara nini vitu kama vile. Kwa hiyo bana Mwijaku sometime ujifunze sana wewe kwamba kwa hicho kwa nakifanya nilikuwa nimekosea.
Yeah.
Kwa next time bana vitu kama vile unaachana navyo. Kwa nini alafu unajua mpaka unafikia tu unaanza kufanya interview na watu, waandishi wa habari, unaanza kusema bana wewe damu yangu, mtoto wangu aliniomba ushauri, anaona
Unaachana navyo. Sio lazima kuvifanya. Yeah. Lakini alitoa explanation yoyote vizuri, yani alielezea vizuri kwamba alikuwa anasema mtoto kwa upande upi na alikuwa anasema ni damu yake kwa upande upi, yote nayo.
yeah sure. Lakini kuna yeah. Lakini sasa kuna zile zile kwa unajua kama kwa vipi unafanya unawasiliana naye, unawasiliana naye sana. Tanasha mtu wangu yule, unawasiliana naye sana yule.
Na tunapanga mipango mingi sana.
Kuna mipango mingi ambayo inaendelea kati yangu na yeye. Kwa nini siwasiliane naye?
Sema bado tu muda, bado tu muda.
Muda utamua. Kwa nini siwasiliane naye yule mtu wangu? Una vitu kama vile. Kwa hiyo bana Hope atakuwa amejifunza na yeye, kwa sababu reaction ya watu ilikuwa ni kubwa sana from East Africa, watu wa blame what we are doing sio kitu kizuri.
Kweli. Kweli.
Wewe bana umejifunza na naamini kwa bana Mondi Tanasha ametufundisha, ametuambia kumbe kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea bana na Chibu si hatujui. Yeah.
Kweli, kwa inavyoonekana ni kwamba walikuwa wanawasiliana kwamba bwana sisi bwana tumfanyeje huyo mtu?
Wanawasiliana. Kwa nini ipo hivi na sio jamaa akatuzalilisha?
Huyu jamaa anang'ang'aniaje mtoto wako kwamba ni mtoto wake, mtoto wa mwanaume mwenzako.
Yeah, kweli. Unajua mwanaume anakuwa kwako.
Anakuwa wa kwako.
Yeah.
Maanake hiyo ni aibu bwana.
Yeah sana. Kwa hiyo inafikia
Wanasemaga kwamba ina maana wewe huna mtoto hata wa kusingiziwa.
unajua Mwijaku hana mtoto.
Anao, mbona anao, yani anao.
Mke wake, lakini hana,
Kuna mwingine ambaye yani anaye wapo hivi nyumbani, kuna mwingine yuko sijui Morogoro, sijui alisema Dodoma, alisema amemtelekeza lakini anamtumia pesa.
ila mke wake pesa.
Anasema yeye anasema
Kwa mke wake huyo hajabahatika kupata mtoto.
I don't know, sijajua kifamilia, sijua.
Kwa sababu kuna jana, kuna juzi post,
Sasa mimi Mwijaku aga nafuatiliaga tu mambo yake na nini, lakini sifuatiliage watoto na nini.
kuna juzi post fana aliposti, nikaona comment za watu zinamtukana sana. Wewe mwanaume mzima umekaa na mwanamke hujamzalisha, unaanza kung'ang'ania watoto wa watu. Vitu kama vile ya.
So lakini Mwijaku nishamsikia ana mtoto yuko Morogoro, sijui kama sio Morogoro basi Dodoma, kati ya hizo miji miwili.
Maana yake
Anasema kwamba yule mtoto hataki kuishi naye, lakini anatuma matumizi yote, lakini hataki kuishi naye kwa sababu ni wa mtoto wa mwanamke mwingine, so anakaa na mama yake, lakini anatuma kila kitu.
hataki kuishi. Sure.
So alikuwa anamwambia Diamond kwamba jifunze kutoka kwangu.
Ama mtoto anachohitaji
Kipindi kile ambapo Diamond bado hajaanza kupatana na watoto wale wazali wale.
na watoto wake
So alikuwa anamwambia jifunze kutoka kwangu. Mimi kuna mtoto nimemtelekeza, lakini namtumia kila kitu anachokitaka anapata kwa wakati.
anachokitaka. Lakini yule jamaa bana ameshakuwa mtu wa comedy sana. Inaweza kuwa anaongea vile kumbe hata hafanyi. Sasa kama tumedhibitisha kwamba wewe asiwe hata unachokiongea tukiamini kwa sababu tu umetuthibitishia umma kwamba yule mtoto ni wa kwako, kumbe sio wa kwako. Na ulikuwa unasema kwamba mlikutana na Tanasha Mombasa, ukafuata chaja ya simu kwenye chumba chake, mlikuwa hotelini, baadaye ndo mwanzo wa kumpata mtoto.
Ndo mwanzo wa kumpata mtoto.
Kwa ikazaa mtoto.
Manake chaje kazaa mtoto.
Maana yake tumekuprove kwamba ni muongo muongo. Kwa maana yake next time anything you tell us hatutakuamini kwa sababu vitu vingi ulivyotuongea, ulivyothibitisha na kila interview kule ukihojiwa kuhusu Tanasha unasema damu yako ile, umeona mara yule mmekutana wapi, vitu kama vile.
Yeah.
Sasa si hatutakuamini kwamba una mtoto na umtumiaga matumizi, kumbe hamna.
Kumbe hamna.
Kumbe hamna.
Yeah. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.